Wengine wanaongea about linda wananchi na linda ground, na wengine pia wanaongea about Sifuna. Mr. Speaker, let me tell you one thing. Hata kwa nyumba yako, you are not here to remind me. Let me proceed with my work bwana. Wewe hakuna nini nini. Nasema hivi Mr. Speaker. Mr. Speaker, nasema hivi. Hata kwa nyumba yako kuna mama unaweza kaa naye, lakini huyo mama ni swara, sikudanganyi. Ukimtoa tu hivi, unaona tu kwa maisha yako umeanza kufaulu. Hata kuna baba anaweza kaa kama bwana yako, unapata kama huyo jamaa ni swara. Ukitoka tu hapo, ndugu yangu, unaenda kufanya mambo zako, nyoa nywele ndio usingie Orengo. Na ni hivyo tu. Usiniletee ujinga. Sawa. Ama ukuje nyamaza.
Kuna ujanja.
Sawa. Mr. Speaker, nasema hivi. Mr. Speaker, nasema hivi. Watu wanasema about Edwin Sifuna alitolewa na Oburu. Tujakataa. Oburu sasa amewekwa kwa kona, kila mtu anatoa. Na sijakataa. Atatoa kila mtu. Na hata akitoa Sifuna mara 10, beta ukitoa Sifuna lakini hujatoa kwa moyo ya watu. Unaona? Hajatoa Sifuna kwa moyo ya watu. Nataka kumwambia Oburu Odinga. Hii party wanasema hivi. Hiyo ya ODM imebaki Omera. Hata wanafaa waongee Kijaluo. Wanafaa waongee kwa Kijaluo. Na nataka kumwambia watu wa Western. Shikini mtoto yenu. Wana numbers. Wale watu wana numbers. Na wanasema watamweka. Kama mtoto yetu ndiye tulishinda kumweka, tutaweka mtoto ya mtu? Hatutaweka. Na this time round sisi hatutaamka asubuhi. Ukijua wewe ni Jaluo, kunywa chai yako 27, kaa chini, hata kama ni kupea bibi round moja mpea. Hauna raka. Raila Amolo Odinga tulikuwa tunapigania kwa debe yuko. Hakuna Jaluo atakuwa kwa debe. Wale watu wataamka asubuhi kwenda kupiga kura Nairobi because tuko na agenda na Babu Owino peke yake.
Hapo kwa babu ni
Wale wako nyumbani wabebe msalaba yao, hao watu wafanyi kazi. Saa hii wako na interest yao, vile Randere alisema, kila mtu anavuruta peke yake, kila mtu anavuruta pande yake. Sometimes inafaa tuseme ukweli. Kama unapata kama watu walikuwa nalia mara SHA inafanya, mara SHA ifanyi, mara SHA inafanya, mara SHA ifanyi. Kama Gladys Wanga, governor from Homa Bay. Haki ya Mungu unaweza gonjeka Migori, upelekwe huko tu Homa Bay, upate usaidizi. Unaona? Akiulizwa tu swali vizuri, na je, SHA is working? Ndugu yangu, hata kama ni wa Kenya, mama msomi Gladys Wanga aligraduate Nairobi University. Unaona? Mama tunamtambua, mama amesleki. Anasema hata yeye pia hajui kama SHA inafanya kazi. Je, wewe uko Jacaranda unasema inafanya ndugu yangu? Unaona? Ndiyo tunataka kusema, na kama inafanya na kama haifanyi, mbona hajawahi toka nje aseme resident from Homa Bay, hii kitu ifanyi, tuangalie another plan. Ndiyo nasema kama yako inafanya ndugu yangu, kama yako inafanya, we pia uko na bahati. Because hata nyumbani watu wote hawezi kufa. Kuna hata mtoto mmoja atabaki akuje wande aseme baba yangu alizikwa hapa. Hata kwa gari ni ngumu watu wote wakufe. Na nasema hivi, Mr. Speaker, hapa hii kura inakuja mbele 27. Tutaanza kuangalia watu kutoka MCA hadi huko president. Kama wewe ni MCA hufanyi kazi, ndugu yangu umekula ya kutosha. Na kama Kenya watu wanakula, hata huyu MP amekula ya kutosha, hata ndugu yangu wewe pia ingia hapo kule ukuwe tajiri. Hatutaki mambo ya mtu mmoja ndiye anakuwa tajiri katikati ya watu milioni 1. Wacha basi Kenya ikuwe merry-go-round. Ukishakula toka mwingine pia kule. Mpaka hata wewe mwenyewe siku yako itafika. Vumilia tu engineer. Wewe pia utashtuka umekuwa president ya Kenya, wewe pia ukuwa bilionea. Because wameshachukua ni kama Kenya ni chombo cha kutoa pesa. Nataka kumwambia vijana wenzangu, vile rais amesema, former rais, tuongee na hao leaders vizuri. Wacha kutusi leader hapa, na kesho kama tuko na shida tunapiga simu. Ndugu yangu, bunge la Jacaranda.
Kuliko National Assembly. Tuko na jina hata kuliko MCA hapa. Hata sasa chukua kini Songa Songa na Magoba mzuri. Weka pale CBD. Nani watu watasalimia sana? Na utasikia ananisalimia rais. Mheshimiwa, kazi mzuri. Na hata niuliza ni huyu ni nani? Na huyu ni MCA na wamtambui. Bwana, hii hapa tuko kasi. Saa hii tuko kasi, mimi niko site. Na lazima ni respect kazi yangu. Mimi sitaki mambo ya kama niko kazi, wewe pia unanifanyia ujinga. Usicheke, hii kazi yangu ni ngumu. Na tena ni tamu, hiyo ndio reason why umenisurround hapa. Ningekuwa mchawi haungekuja. Unasikia hapa? Ndiye nasema ndugu yangu, hii bunge la Jacaranda tusiharibu hii bunge na vita. Nataka kumwambia ndugu yangu ana support two term. Almost one hour. Almost ni ndugu yangu. Lakini pressure arudi chini kidogo. Siasa usiweke pressure juu sana. Anaweza kuja hata pige Songa Songa, uje hata kama mwenzake alilala njaa. Anguke hapo, uchumi ni mbaya. Sasa ndio umeua, anapiga Mungu umeua. Na watu watakimbia na wewe ndio ubaki na mzigo. Tujue vile tunaweza control very soon. Hatutakuwa hapa, kuna wageni pia watakuja hapa wapige siasa, lakini kama tuko na tabia mbaya, au pia watachukua hii tabia mbaya. Asanteni wanabunge wenzangu.